Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.
Tunatakiwa twende tukiwa tumerejea kwa Mwenyezi Mungu, lakini ukweli tumenasa, lakini bila kujijua. Mtoa mada mmoja kijana wetu Burhan ametaja katika mitindo mibaya ya maadili ni kubeti. Kumradhini mashekhe, sote twabeti hatuna habari, sote twabeti hatuna habari. Lakini kabla ya kusema neno takafu, je, twajua au twataka ushahidi? Duniani hakuna majanga? Mwenyezi Mungu hakuumba majanga na mabalaa? Hakuumba mitihani? Hiyo tena kwa uhakika, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui wa naqsi min alamwali walanfus wathamarati wabashiri sabirin. Guarantee kwamba iko misukosuko na mabalaa. Lakini big mistake tulioifanya na tunaendelea kuifanya kwamba tumekita katika aya hiyo tu, tena tuisoma wakati wa vifo na wakati wa kupeana maliwazo wa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni kweli, ni sahihi, yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini haifai kuamini kwa fraction na kusoma kwa fraction na kuchagua kwa tunapotaka. Afatuminuna bibadhi alkitabi wa takfuruna bibadhi. Kuna aya nzima katika surati Nisa, kama sijasahau au sijapotea au sijakosea, nyinyi mtaniambia, aya 102 surati An-Nisa. Kuna dalili ya sala ya hofu, au sio? Mile nasema ni ihtiraman ya maulama na mafukaha, lakini mimi naita sala ya kishujaa, na tulivyoambiwa vile kwamba si sala ya hofu ya watu woga, ile sala ya kijeshi, military prayer, ni sala ya kijeshi iliyoongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ile kwa kufahamu kwamba pakiingia kizaazaa musali namna gani, wa idha kunta fihim fa aqamta lahum as-salah falitakum ta'ifatun minhum waliyakhudhu aslihatahum fa idha sajadu falyakunu min waraikum walitati ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'akum waliyakhudhu hidhrahum wa aslihatahum wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaykum mailatan wahida, mpaka mwisho wa aya. Halafu Mwenyezi Mungu akarejea tena, wakhudhu hidhrakum inna Allaha adda lilkafirina adhaban muhina. Hii ndio Qur'ani bwana, hazina tunayo na inakuja fete yake. Qur'ani ndiyo hiyo, shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran. Allahu akbar. Imetajwa kwanza, sio mtu abweteke akasema mimi madamu nipo katika sala litakalokuja na lije, Mungu yuko. Usikamzulia Mungu. Shekhe, ile uongo kuambiwa upo kweli, tena uongo hata tafsiri. Ndio hapo penye msiba. Unaambiwa uje na silaha mkononi, silaha kibindoni, uwe nayo. Tena Mtume saa salam anaambiwa yeye aongoze sala hiyo, na akaambiwa tena baada kundi la pili lije na hadhari. Kwa nini? Kwa sababu maadui wanataka nyinyi mughafilike na silaha zenu na matayarisho yenu, halafu mughafilike mpaka kiakili kwamba Mungu tu atakulindeni. Kwa hivyo hakuna majanga katika barabara ya ajali ukagonga ukagongwa, yuko aliosalimika. Hakuna kughariki majahazi baharini, hakuna ndege kuanguka angani. Je, Uislamu haujaweka tiba? Tiba ni bima tu? La, hapana. Wakhudhu hidhrakum, huu ndio msingi wa kwanza wa kwamba watu wachukue kinga, silaha ziko. Kwa hivyo ikiwa Wako watu wanaweza vijana wakafa ghafla, wakaacha mayatima na wakaacha familia zilizokuwa la haula lahum wala quwa. Tunakubali mtu anaweza akafukuzwa bila hatia akakosa ajira. Tunakubali mtu aweza akapata ulemavu wa ghafla asiyotegemea. Tunakubali gari inaweza ikaanguka au ikaangukiwa au ikapigwa jiwe au ikavunjwa. Tunakubali yote hayo. Mfumo ni nini wa kujikinga? Hapa ndipo haja iliyopo, na hili ni tatizo la kimaumbile tokea enzi na enzi. Wakati kabla Uislamu kulikuwa na mfumo wa kulitatua tatizo hilo, mfumo ambao mashekhe wote tunaosoma kwamba Mtume sasa alikuta nidhamu al-aqila, kwamba mmoja akiua basi familia ile lazima wanatoka watu kabila au familia nyingine wanachukua responsibility kuja kutoa fidia ya damu iliyopotea iliyomwagika. Na Mtume sallam akaikubali ile nidhamu al-aqila. Al-aqila ni kwamba watu wanachanga wakamlipia. Ziko ahkami zake, na leo si wakati wa kuzungumza fiqhi, leo tutazungumza takaful. Sasa hii takaful huwezi kuijua mpaka ujue kinyume chake. Takaful kinyume chake ni hii bima insurance, ambayo wengi wetu tuna vyombo tumekata insurance, na mpaka leo tatizo, mpaka leo, na hukumu zinabadilika za fiqhi kwa mujibu wa wakati na matokeo, au sio Sheikh Said? Katika bima conventional insurance yako mambo matatu mabaya makubwa, na ikiwa tutakwenda nayo Ramadhani mpaka Ramadhani, basi sijui kama funga zetu haitakuwa hizo zero, na pengine hata hizo minus zero kama iko Sheikh, sijui kama. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kuna disasters, three disasters in conventional insurance. The first one, gharar. Kwa Kiswahili gumu neno kulfasiri gharar, lakini mimi nasema patapotea, utata wa hatma ya jambo hulijui litakuwa vipi. Na Mtume saa salam hakukataza gharar, lakini tumo tunayo na Ramadhani inakuja. Jamani, tutokeni katika gharar. La pili, kuna maisir, ndio ile kijana wetu Burhano aliyosema kubeti. Si vijana tu wa mitaani, mashehe twabeti, maimamu twabeti, lakini hatutaki, tumeghafilika, tumetiwa katika fumo la ulimwengu la riba na kamari, hatuna khiari wala hatuna habari. Turejeni kwa Mwenyezi Mungu. Mambo yamebadilika na hukumu zimebadilika. Sasa hivi kubaki mtu katika mfumo wa zamani ajitakia mwenyewe. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum. Lakini zaidi ya hilo kuna vita vya Mwenyezi Mungu, disaster ya tatu katika mfumo wa bima. Kuna riba. Mambo matatu katika kitendo kimoja yamekutana pamoja. Si mtihani huu jamani? Almaisir wariba walgharar. Ukiingia tu katika bima kwa khiari yako, basi ujue wewe ushafanya makosa matatu. Halafu atafuta futari ya halali, kumbe dude limekuandama, system limekuandama. Tumeelewana jamani? Hapana wakati na hofia kuja kuchambua kila nukta, vipi gharar, vipi riba, vipi maisir. Lakini maisir ni bahati nasibu, hujui nani atampata mwenzake. Gharar, watoa bima, hujui lini utaipata huduma. Lakini riba, watoa kidogo, pengine upate kingi, na vice versa. Pana habari kubwa sana. Sasa wanaharakati wa Kiislamu waliokuwa wanaamini kwamba Uislamu umekuja kubadilisha kila kitu na kutengeneza na sio kuondoa tu, walikaa Sudan mwaka 1900 na
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.